Jana kumficha ficha, kumpa yote mahitaji, wivu nao ukizidi, kini bado anakuacha tu. Wivu, wivu, wivu.
Yaani ukishiba shida, ukiwa na njaa shida.
Mume wangu. Unajua nini?
Mm.
Nilikuwa nakwambiaje?
Mm.
Naomba basi hela nikasuke.
Wataka ukasuke.
Eh.
Sasa sikiliza mke wangu, nikwambie kitu. Unajua mke wangu wewe ni mzuri. Yaani unajua katika vitu original, wewe nimekuchagua ni original. Eh? Yaani mwanamke fulani ambaye kwamba kwanza hata makeup utumii, sijui mkolombolo hizo nini sijui, yaani wewe sio kunjunga, wewe ni mwenyewe kabisa. Sasa mimi nilikuwa na ushauri mke wangu. Wewe unajua ukinyoa unapendeza sana. Yaani unapendeza sana ukinyoa.
Mi katika maisha yangu sijawahi kunyoa. Alafu leo unaniambia nikanyoe. Yaani wewe unanidanganya tu ili mimi usinipe hela ya kusuka.
Sikiliza. Mimi ninachokuambia ni kitu ambacho nakipenda. Eh? Yaani wewe ukinyoa unapendeza kwenye macho yangu. Alafu kama ukinyoa na kununulia na kisketi fulani hivi kama cha shule. Kwa hiyo nikiwa nakuona kama nakuona ulivyokuwa. Si unajua. Kwa hiyo inabidi unyoe mke wangu. Nyoa.
Mimi nataka kusuka.
Mimi sihitaji wewe uende kusuka. Kwa sababu hao wasusi wana tabia mbovu. Wewe unaweza ukaenda una tabia nzuri fresh, lakini unajikuta wale wanakufundisha tabia mbaya, wanakufundisha umalaya, kwa sababu maneno yao mengi ni wanaume, sijui hivi na hivi, akipita mtu anaweza kumshubukia, mara yule ana six party, sijui ana nini. Mimi sitaki hizo tabia, na ndio maana nakwambia nyoa.
Basi mume wangu, kama hutaki niende huko, nimwite hata msusi aje anisukie hapa nyumbani.
Mbangu hiyo nuks nuks. Hey. Nakwambia sikiliza, nisije nikakuta umemleta mtu hapa eti aje akusuke. Eh? Aje umlete hapa akusuke akufundishe tabia yake, uniingizie wanaume ndani kabisa, si ndio? Ndio lengo lako. Na kwa nini unakazania sana kwenda kusuka?
Nataka kusuka nionekane smart.
Kwani wewe hapo ulipo sio smart? Mimi ndo nakupenda, wewe ndo mke wangu. Ukinyoa fresh mimi nimeridhika na wewe. Kwani usinyoe? Nyoa nywele. Sitaki kusuka.
Wangu hapo nitendee haki kabisa.
Hebu niambie ni haki gani ambayo unataka nikutendee? Nimekwambia nyoa mke wangu. Eh? Ukinyoa kwanza kuna gharama zinakuwa zinapungua. Alafu isitoshe kuna vitu vingi unakuwa unaviepuka. Mashoga wa kijinga jinga unawakosa kwa sababu masaluni kuna marafiki wa kijinga. Eh? Sihitaji. Sijui umenielewa mke wangu. Mimi sina jambo lingine, naondoka. Kama kuna jambo jipya niambie. Una kingine?
Ah, lakini unitendee haki. Yaani unitendee haki kabisa. Hata kwenye kwenda kusuka jamani.
Una jambo lingine labda la kuniambia?
Hiyo hiyo la kusuka.
Kauli yangu ni moja tu. Sihitaji uende kusuka. Eh? Hawa wasusi wana tabia mbaya hivi unielewi? Kwa sababu wasusi wengi, ndio maana hata masaluni mengi yanakuwaga ni masaluni fulani ya watu wambea wambea. Umeelewa? Watu wanafundisha, yaani unaweza kwenda pale mwanamke una tabia nzuri tu, lakini unatoka pale na tabia zao. Kwa hiyo wewe unataka ukasuke urudi na tabia ya mtu hapa ndani. Eh? Na kama hutaki kunyoa, basi piga tatu kichwa. Tatu kichwa hata mwenyewe tu unajisuka. Tatu kichwa fresh. Zaidi ya hapo sitaki nikuone mtu anakugusa kichwa chako. Nimemaliza.
Yaani hapana. Ndoa ndoana.
Lakini bado anakuacha tu. Wivu, wivu, wivu.
Dadangu, mbona sasa hivi huonekani au ulisafiri? Sio kisimani, sio sokoni, kuna nini kwani?
Ndugu wangu, maisha ya ndoa hayo ndo maana sionekani. Si unajua ndoa ina mambo mengi. Haswa huyo shemeji yako humo ndani. Gubu si gubu, kisilani si kisilani, wivu si wivu. Hata useme utoa unyayo hapo, useme natoka nje nenda wapi, nakwambia nakuja kuuliza ulienda wapi. Kwa fulani ndo maana unione.
Mbona yule kaka anaonekana mstaarabu tu dadangu, au unamzushia?
Mstaarabu, muone vile vile.
Vile vile moto wake ukiwaka hakai mtu. Sasa nikwambie kitu. Kuna kitu nataka nikwambie lakini usije ukanichoma.
Hata siwezi.
Shoga yangu nimepata mwanaume huyo ananijali, ananipenda, yani ananipenda hatari mpaka nasikia raha.
He, dada yangu, wewe si una mume? Si unajua michepuko sasa hivi sio dili, kuna maradhi.
Najua sasa hivi kuna maradhi, ila yeye mwanaume ndo anasababisha mimi nichukue mchepuko. Yeye ndo chanzo cha kufanya mimi nitoke nje, kwa sababu hayo maisha tunaoishi ndani, haya majumba yana siri nyingi haya, mdogo wangu. Usione hivyo madirisha yamefungwa ndani, basi unajue kuna mengi. Hapa ninavyokuambia, hakija sasa hivi akikukuta kinawaka. Bora uondoke.
Kwa hiyo ndo hataki hata wageni.
Tuonane kisimani.
Haya, mimi naenda.
Haya, sawa.
Aya, aya. Nilijiona mjanja nkaza nimepata, kumbe mimi nimepatikana. Nilijifanya na wivu kibao kibao, kumbe hakuna lolote. Ah, ah, na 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 na. Nalia, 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 nalia.
Mbona chai ina sukari? Eh? Yaani nanunua sukari alafu unanibania bania unaweka kibajeti bajeti sukari kwenye chai. Kwani nimekwambia mimi naumwa kisukari? Eh? Hebu lete sukari hiyo. Unaonekea sukari kibajeti bajeti.
Nisamee mume wangu.
Nikusamee nini bwana? Kila siku nisamee nisamee.
Mume wangu.
Unaongea nini sasa wakati tunakula? Muda wa kula ni muda wa kukaa kimya, sio kupiga piga kelele. Unasemaje?
Kuna kazi nimepata. Nataka niende nikafanye ya saluni.
Eti mume wangu nimepata kazi. Kazi? Nimeshakuambia wewe nimekuoa kwa ajili ya kufanyia kazi humo ndani. Sio kwenda kufanya kazi huko unaposema sijui eti ukafanye kazi wapi. Sijui umeelewa? Hamna kwenda kufanya kazi, wewe ni wa nyumbani.
Hiyo kazi ni ya rafiki yangu, ameniambia kila mwezi atakuwa ananilipa. Kwa hiyo nimeona ni vizuri nikafanye kuliko kukaa tu humu ndani. Ipo siku nao utakuja kukwama.
Nani kakwambia mwanaume anakwama? Nani kakudanganya mwanaume anakwama? Mwanaume akikosa huku anaingilia huku, mambo yanaenda. Sijui umeelewa vizuri? Mimi siwezi nikakwama. Wewe huwezi kuwa msaada kwangu. Wewe ndio inabidi unitegemee mimi kwa kila kitu. Kwa hiyo wewe ni wa kukaa hapo ndani. Sijui umeelewa vizuri? Hamna kwenda popote. Yaani unataka ukafanye kazi ya saluni, kazi ya kimbea, kazi ya kutongozana mabwana. Eh? Si ndio? Unataka ukakae mule mwanzo unaongea wewe fulani kala hiki, fanya hivi, si ndio? Ndio unataka kazi hiyo? Sitaki. Na ukiachana tu na hiyo kazi ya saluni, sitaji ufanye kazi yoyote. Na mimi kama mume wako niliyekuona kukuweka hapa ndani, sitaki uondoe mguu wako uende kufanya hiyo kazi. Na endapo ukienda utakuja kunijua mimi ni nani.
Sio kila anaenda kufanya kazini anafuata umbea au malaya. Kuna wengine anaenda kufuata kazi. Kama mimi nikienda pia naenda kufanya kazi, sio kitu kingine. Kwa hiyo naomba tu niende.
Kama mimi nimekuoa na kukuweka hapa ndani, jaribu kuinua mguu wako kwenda huko kwenye hiyo kazi, ndio utapojua kwamba mimi ni nani.
Na kama mimi ni mkeo, umenioa umeniweka hapa ndani, basi nitaenda kesho kuanza kazi.
Ah, unaniletea jeuri, si ndio?
Utajua wewe.
Eh, unajifanya jeuri. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mbwa akiwa pamoja na paka wakiishi nyumba moja, baadaye unaleteana madharau, si ndio? Unaanza kuletea madharau, si ndio? Eh? Unanichezea sharubu. Unanichezea sharubu, si ndio? Sasa nitakupelekea moto.
Lakini bado anakuacha tu. Wivu, wivu, wivu.
Unajua mke wangu, tangu umeanza kula michicha michicha mifigiri figiri hapa kwangu, minafu minafu, unanawili, yaani unapendeza. Na sio kunawili kwamba eti labda unanenepa.
Yaani unakuwa na kimwili fulani hivi cha mjini mjini japokuwa upo shamba.
Mwili wangu athiri.
Hapana, wewe sio mwili wa asili. Mke wangu, wewe ulikuwa unajiendekeza kwenu. Ikija minyama unafakamia, sijui minini unafakamia, maziwa unafakamia. Hasa unadhani kwenu usinenepe. Angalia kwangu sasa kimwili kinavyoshuka sasa. Kiuno kinaonekana, kila kitu kinaonekana.
Wewe tena.
Alafu nimekumbuka kitu. Hivi mke wangu, siku ile msibani mbona ulikuwa unalia sana?
Mimi nikajua umekumbuka nini, kumbe msibani. Si msiba.
Ninachojiuliza mimi, kwa nini ulikuwa unalia umemzidi hadi mke mwenyewe marehemu alikuwa halii kama wewe? Yaani wewe unalia kama umekodiwa yani.
Sasa mme wangu, hivi msibani unamuuliza mtu kwa nini ulikuwa unalia sana? Kweli?
Unajua mimi na wasiwasi kati ya wewe na marehemu kuna kitu kinaendelea.
Sio kitu gani? Mimi yule binamu yangu, kwa hiyo msiba ule unanihusu, lazima nilie.
Binamu wako. Unajua mimi na wasiwasi
Tena
kati ya wewe na marehemu kuna kitu kinaendelea.
mme wangu, hapana, hata kama uwivu umezidisha sasa mpaka ndugu yangu.
Sio wivu, mimi naongea ukweli. Mke wake mwenyewe, mke wake kabisa ndio analala kitanda kimoja, alikuwa halii kama unavyolia wewe. Unalia mpaka unazimia, wala kumwagia maji unainuka. Hebu niambie ukweli, hivi wewe na yule marehemu kuna kitu gani kinaendelea hapo katikati?
Sio kitu gani? Mimi yule binamu yangu, kwa hiyo msiba ule unanihusu, lazima nilie.
Mimi nakwambia nina uhakika wewe na marehemu kuna kitu kinaendelea, sio kwa uliaji ule. Wewe hata kama ni binamu yako ndio ulie vile, kwa sababu binamu kinyama changu ndio ulie vile.
Mume wangu, hapana, hata kama uwivu umezidisha sasa mpaka ndugu yangu.
Mke wangu, mimi sihitaji vilio kama vile. Hivi kama ungelia tu kisailensi taratibu tu, kwani usingeonekana kama unalia? Yaani unalia kama umefiwa na mume.
Sawa mume wangu, nimekusikiliza, hata usijali.
Hivi ungelia taratibu tu, nani angejua kama uli? Sio ungeonekana unalia, lakini unalia yani wewe pale kila mtu anakuangalia mpaka ulinitia aibu nikaondoka kabla msiba hujaisha. Sijapenda. Yaani ile tabia sijaipenda hata kidogo.
Basi nisamee, nitalia taratibu.
Na kusamehe vipi mpaka uniambie wewe na marehemu kitu gani kinaendelea?
Hakuna kitu chochote kinachoendelea, nimekwambia ule ni msiba na ule ni ndugu yangu, kulia ni muhimu kwenye msiba.
Sasa sikiliza, sihitaji vilio kama vile siku nyingine tena kwenye msiba. Na ole wako urudie tena kulia kama vile. Lia kimya kimya tu. Kwani nani wewe ulikuwa unamuonyesha nani? Au ndio ulikuwa unataka watu wajue kwamba bwana wako kafariki? Hebu kaniletee simu yangu kwanza, umeniuzi. Kaniletee simu yangu. Kaniletee simu yangu niondoke zangu. Wewe mtu unalia kama umekodiwa, unalia kama umekodiwa. Unalia. Baba wa marehemu mwenyewe hajalia vile. Mama wa marehemu hajalia vile. Mume mke wake pia hajalia vile. Sijapenda kabisa. Sijapenda.
Lakini bado anakuacha tu. Wivu, wivu.